Timu ya Lyamba FC imeibuka ubingwa wa kata ya Lyamba Mgongo wilayani Bukombe mkoani Geita baada ya kuitandika timu ya Nyakagwe FC goli 5-4. Mchezo huo timu zote mbili zilitoshana dakika 90 zikiwa zimefungana goli 1-1, hali ambayo ilipelekea penalti. Lyamba FC ilifunga goli kwa mikwaju za penalti goli 4. Timu ya Nyakagwe FC ilifunga goli 3 kwa mikwaju za penalti na kuifanya timu ya Lyamba FC kuwa bingwa wa kata. Kapteni wa timu hiyo John Nyahiti anasema.
Na mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, japo mchezo lazima uwe mgumu. Tumepata goli katika kipindi cha kwanza, lakini baadaye wapinzani wetu wamejipanga vizuri, hatimaye wakaja kurudisha goli. Lakini ndio kawaida ya mchezo, lakini mechi imekwenda kuamuliwa kiutu uzima. Tumeamua sisi wakongwe. Kipindi cha pili tumekwenda mpaka kwenye hatua ya penati. Tumecheza penati, tumepata penati 4, wao wamepata penati 3.
Upande wake kapteni wa timu ya Nyakagwe FC Gerard Hamis amesema wamepokea matokeo hayo kutokana na hali halisi ya mchezo huo licha ya kuwa mchezo ulikuwa mgumu kwao.
Kuhusu mchezo wenyewe, mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu. Kocha mwenyewe alitueleza kwamba mchezo mgumu, twende tukachukue tahadhari. Kocha alisema atuelekeza mapungufu tuliyaona, lakini kipindi cha pili tukayafanyia kazi. Mimi nazungumzia mchezo ulikuwa mgumu, kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu. Asante sana.
Diwani wa kata ya Lyamba Mgongo Boniface Chitobero akikabidhi zawadi kwa timu iliyotwaa ubingwa amesema.
Sasa kazi imebaki kwangu. Ninahakikisha ndugu zangu vijana, tutakaa tuunde kamati ya ushindi ili tufike nusu fainali mpaka tuchukue kombe, kwa sababu kata ya Lyamba Mgongo tumekuwa wa kwanza kumaliza fainali ya Doto Cup, lakini tumeimaliza vizuri mno, hatuna mashaka, hatujagombana, hatujakata rufaa. Kwa hiyo niwaombe tena, tukiondoka hapa tuende kukutana na tarafa. Kwa hiyo tuwe na nidhamu ya hivi.
Mjumbe wa kamati ya mashindano ya ligi ya Doto Cup wilaya ya Bukombe Joseph Kabote alipongeza timu iliyotwaa ubingwa huo wa kata.
Kwa kweli hongereni sana kwa kufikia hatua hii.
Katika mchezo huo mshindi wa kwanza Lyamba FC alikabidhiwa kitita cha 100,000 na mpira mmoja na seti moja ya jezi, huku mshindi wa pili Nyakagwe FC aliambulia shilingi 50,000 na mpira mmoja. Nikiripoti mchezo kutoka kata ya Lyamba Mgongo wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi Ernest Magashi wa Bukombe Sasa Online TV.